Alo Keta, vipi? Anaendeleaje huyo?
Hali yake ni mbaya.
Nisikilize Keta. Kiufupi mpaka sasa hivi mambo yamekwisha haribika. Sasa cha msingi hapa unachotakiwa kukifanya wewe, mmalize huyo mtu haraka iwezekanavyo, alafu kisha utokomee. Mimi nitakuingizia kiasi cha pesa kilichobakia kwenye akaunti yako. Ila kwa sasa unachotakiwa kukifanya, mmalize kisha utoroke. Alafu mimi nawasiliana na mtu hapa aje kusaidia kukutorosha.
Aya, sawa.
Uko wapi wewe?
Nipo njiani nakuja.
Sikia, emfanya haraka uje umtoroshe Keta huko aisee, maana kuna kizingiti tayari huko.
Very soon.
Okay.
Wewe, kuna nini hapo?
Kasongo, njoo nisaidie.
Huyo hapo.
Ah, kumbe mwana. Endelea na kazi yako kaka mkubwa.
Remember by name, I go by name Pablo, 45 kitengo. Siasa katuni tabasamu la mdomo.
We, malizana naye baba, si hatutaki hata ushahidi.
Huna salio la kutosha kupiga simu hii. Kukopa salio, piga nyota 149 nyota 44 alama ya reli. Hauhitaji kubipu tena. Huna salio la kutosha kupiga simu hii.
Shit.
We mpuuzi, leo ndio siku ambayo utaenda kuonana naye macho kwa macho marehemu bibi yako. Na kuua mshenzi mkubwa.
Pablo! Nilikwambia usiue, please.
Huyu nani tena kakanyaga waya? Wewe pumbavu, rudi kuja kunyongwa.
Vera, unafuata nini huku?
Pablo, mimi najua utaua na ndio maana nimekuja kukusisitizia usije ukafanya hivyo, kwa sababu utafungwa alafu hadi yetu ya kuoana itaishia njiani. Kisai, hapa pafai tena, tuondoke.
Keta, tunaondokaje na kati bado hujamalizia kazi?
Kisai, huyu tukimwacha atakufa tu taratibu. Sema shida ni mama yako na Nora.
Relax Keta. Nora nimemfungia chumbani kwake, hawezi kutoka kabisa. Na mama pia nimemfungia chumbani, hawezi kutoka. Kiufupi hapa tumebaki mimi na wewe tu.
Kumbuka nje kuna Pablo, Kisai.
Relax Keta. Nimewasiliana na Cobra huko njiani, anakuja muda si mrefu. Yeye atapambana na Pablo huko nje. Alafu mimi na wewe inabidi tufanye mambo ya msingi humu ndani.
Sawa, tunafanyaje nao?
Nisubiri hapa. Kuna jambo nakwenda kulikamilisha mara moja. Alafu nikirudi tunaondoka mazima kwenye hii nyumba. Nora!
Kisai, nifungulie nitoke.
Nisikilize nikwambie Nora. Leo nimekuja kitofauti kabisa na ambavyo umenizoea.
Unataka kusema nini Kisai? Nifungulie nitoke na usije ukathubutu kumzuru KP.
Safi sana. Umekuja kwenye pointi ambayo nilikuwa ninaitaka.
Unamaanisha nini?
Nisikilize Nora. Sintoweza kumdhuru KP endapo utafanya jambo moja dogo sana. Na hilo jambo lina hatua mbili. La si hivyo, basi KP atakufa leo leo hii.
Kisai, najua unashirikiana na Keta. Najua nyinyi ni watu wabaya. Najua kila kitu Kisai.
Safi sana. Ni vyema umetambua kwamba sisi sio watu wazuri. Ni kweli kabisa, hujakosea. Sisi ni watu wabaya sana. Na sasa tunakwenda kumaliza huyo KP wako bila kupata msaada wowote, kwa sababu jinsi tulivyokufungia wewe humu ndani ndivyo jinsi tulivyomfungia mama mkwe wako ndani, na pia ndivyo jinsi ambavyo tumemfungia huyo muli ndani. Sasa basi tunakwenda kummaliza huyo KP wako bila kupata msaada wowote, kwa sababu jinsi tulivyokufungia wewe humu ndani ndivyo hivyo hivyo jinsi ambavyo tumemfungia mama mkwe wako ndani, na ndivyo hivyo hivyo jinsi ambavyo tumemfungia muli ndani. Hivyo basi huyo KP wako hana msaada wowote kwa sasa, ila remember, wewe unaweza kumsaidia huyo KP baada ya kufuata hizi hatua mbili nitakazokueleza.
Okay, unataka nini Kisai?
Safi.
Hatua ya kwanza, ninataka uniambie hati original za makubaliano kati ya kampuni ya baba yako wewe na kampuni yetu ziko wapi?
Na nikishakwambia zilipo,
KP atakuwa salama.
Ziko chumbani kwako kwenye begi la nguo. Password ni 0143.
Wow, nice girl. Tukutane baada ya sekunde kadhaa. Nakuja.
Vela, mbona unapenda kujiingiza kwenye matatizo mamangu?
Pablo, kama vipi twende polisi tukashtaki kwa huyo binti amempa sumu mwenzie kuliko kujichukulia sheria mkononi. Ni matatizo Pablo.
Vela, sikia, nakuitia bodaboda hapa sasa hivi, rudi nyumbani. Hizi show ni za kiume, mimi sitaki sketi huku.
Pablo, au unipendi?
Vela, mimi nakupenda tena, nakupenda sana tu, ila niache nimalize kazi.
Kisai.
Yes, ndio mimi hapa Don Kisai.
Nifungulia basi, stari original document ushazipata?
Hebu tulia mchumba. Unakumbuka kwamba nilikuambia kuna hatua mbili za kufata? Sasa wewe umeshapata hatua ya kwanza, bado hatua ya pili hujamalizia.
Unataka kusema nini Kisai?
Okay, wait. Nisikilize Nora. Umeziona hizo document? Sasa nataka uzibadilishe, mimi ndo niwe kiongozi mkuu wa AM Group, alafu pia zile 60% za kampuni yetu nahitaji uzirudishe, kisha utie sign hapo.
Ni hilo tu?
Yes, ni hilo. Utachagua uhai wa KP au ubaki na kampuni.
Niko tayari kusaini na kukuachia kampuni. Hata ukitaka zote mbili mimi nakuachia. Ila kikubwa mwachie KP salama.
Wow, good girl. Basi na mimi nipo tayari. Hebu fanya hivyo basi.
E bwana, mambo vipi?
Bwana, mambo vipi?
Leo tuna habari njema kutoka kwa Chris Bando Mzwabe Kitonga.
Kama unajua unatumia line ya Halotel, mtafute bwana kuunganishaji bei za kutosha kwa bei nafuu mno.
Just imagine, GB 15 unazipata kwa shilingi 13,000 tu, na sio hivyo, kuna vifurushi vingi vya bei nzuri na nafuu zaidi ya hivyo. Sasa namna ya kumpata Chris Bando Mzwabe Kitonga, mtafute kwenye mawasiliano,
Mtafute kwa namba 0615 75 43 03.
au 0785 73 63 61. Sisi kwa pamoja tunamwamini Chris Bando.
Usiwe na wasiwasi ukitaka kufanya naye kazi, unamtumia pesa then anakuunganisha bando kwa uhakika kabisa yani.
Chris Bando, bei Kitonga.
Chris Bando, bei Kitonga.
Vela, niache nikafanye kazi.
Pablo. Pablo. Pablo.
Vela, fanya rudi nyumbani mama yangu. Hizi ni show za kibabe, watoto wazuri hawaruhusiwi.
Mungu wangu saidia.
Tayari kampuni iko mikononi mwako. Naomba utuache mimi na KP.
Nikiwachia nyie mtanisumbua. Baki huko huko.
Kisayo!
Wajinga ndio wali wao. Hey, Cobra! Achana naye huyo.
Vipi bosi, huyu mtu tunatakiwa kumtorosha. Yuko wapi?
Achana naye. Nisikilize Cobra. Cha msingi hapa unachotakiwa kukifanya wewe, shika hizi dokumenti, nenda uzitoroshe kazihifadhi sehemu salama. Sisi tutaangalia namna ya kufanya, umenielewa?
Sawa bosi. Lakini udemu lazima niondoke naye.
Cobra.
Vipi?
Kazi yangu nimekwisha imaliza. Sasa wewe cha msingi mpigie babako simu ili aje hapa, ili kwa pamoja wote tuongozane tuondoke kwenye nyumba.
Na vipi kuhusu majanga yaliyotokea humu ndani?
Relax Keta. Kwa sasa mimi nimekwisha kipata kiti. Hivyo nina nguvu na niko juu ya sheria, na haya mambo yote kwa kuwa hayana ushahidi basi yanasolvika kirahisi sana.
Sawa, basi ngoja nimpigie simu baba ili aje.
Okay, sawa. Ngoja na mimi nikapange baadhi ya vitu vya.
Sawa.
Vera! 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 Vera!
Sawa. Rest in peace, KP.
KP. KP. KP. KP. Amka, jembe lako liko hapo blaza KP, amka. KP.
Wewe unakwenda wapi? Weka jambazi, tulia hapo.
Unakumbuka kwamba ulisema umebakisha miezi michache sana ya kuishi katika hii dunia. Sasa basi, ile kauli yako mimi leo naenda kufanya iwe kweli.
Albastini ni mchezo wa karata ambayo itatawala, ndiyo itabeba ushindi wa siku zote. Siku hizi kwetu hakuna amani, mali imekuwa chanzo cha shida, ahadi zote tumevunja. KP, il cherchait la paix, mais Nakisai, il est la source des problèmes. Il veut tuer KP à cause de la richesse de sa famille. Oh, oh, la vérité se cache, ukweli umejificha. Mon amour m'abandonné sans savoir c'est quoi les problèmes. Oh, oh. Albastini ni mchezo wa karata.